Kama ilivyo kawaida, tuko hapa na mwimbaji wa nyimbo za Injili ambaye anafanya vizuri nyakati zote. Huyu ni ndugu yetu Sifaeli Mwabuka. Tuko naye hapa kwa ajili ya kuzungumza jambo kubwa ambalo tunakwenda kuliachia siku hii ya leo. Mtumishi wa Mungu, uko vizuri?
Kabisa, niko vizuri.
Uko safi kabisa?
Niko sawa.
Wewe ni kutabasamu tu.
Kama wewe ulivyo. Kwani wewe kuna siku umewahi kununa?
Hapana.
Hizi kama tumewahi kuuzika hapo ukakasirika. Sasa kuona hasira zako.
Ndio.
Na siku zikipanda pengine watu tutakuwa tukaliki hapa mjini.
Hatari.
Na.
Amina, umetuita hapa media nyingi nasi tukapata simu yako tukafurahi kweli kweli. Ndugu yetu, una jambo ambalo ulitamani kushare na Watanzania na dunia nzima kwa ujumla. Tuliweke jambo mezani.
Asante sana. Ni kweli kama ulivyozungumza, nina nyimbo yangu mpya ambayo inaitwa Waraka wa Adui Yangu, official video ambayo na release leo hii. Tumezoea kawaida tukiamini kwamba watanisikiliza, hawatanisikiliza, lakini kuna watu wengine hawafikiwi kusikilizwa. Ni lazima utumie watu wengine ili ujumbe ule uwafikie. Kwa hiyo nikasema nitumie nafasi hii kuona watu muhimu, media mbalimbali. Nikaona niwaite hapa kuna media mbalimbali, kuna ELISHADAI One, kuna Wemo TV, kuna Nyota Shine, kuna Tuganile, kuna Atuganile TV, kuna Bera, kuna nyingine nyingi tu mbalimbali, ingawa nyinyi mnawakilisha kwa ajili ya waniaba wao, kwamba nyinyi ni sababu ya sisi kusogea na kuhakikisha katika jambo letu kuliweka kwenye halaiki ya watu kiwepesi au kuwafikia watu kiwepesi kutokana na media zenu na social media zenu ambazo ziko na nguvu, watu wanafuatilia. Kwa hiyo nikaona na mimi nitumie nafasi hiyo. Kwa nini tuende kiloko? Acha niende na mimi kidiktari nijaribu kuona je, tunaweza tukafanikisha namna gani.
Yes.
Lakini nikashukuru Mungu kwa wito na nyie kuitikia, nikasema ishara. Jina la Bwana litukuzwe kwa ajili ya jambo hili na nyinyi kufika hapa.
Okay.
Nikaona muwe sababu ya kusukuma hii kazi ili isogee, watu wahubiriwe kwa ajili ya ujumbe wao.
Amina. Amina.
Naam.
Huwa mnatumia utaratibu gani? Kama hivi umeita media, tumekuja hapa tunalipeleka jambo mjini. Mwimbaji kwa mwimbaji, huwa mnatumia utaratibu gani kusapotiana ninyi kama ninyi?
Kama waimbaji Tanzania kwa ujumla tuseme tuko sawa. Tunasapotiana vizuri, unapomshirikisha kama Rozi na jambo langu analiitikia. Unaposhirikisha Mwangila na waimbaji wengine wote tunashirikiana kusema kweli. Hata katika huduma, katika mialiko. For example, kulikuwa na mwaliko ambao Rose alikuwa anaenda Katembo Kongo, Yeye alikuwa ameshikana akanasikia vibaya, akanipigia mimi akasema nenda kwa niaba yangu mimi. Unaona? Hii yote ni kuonyesha ushirika mzuri. Kuna mahala mimi nilikuwa nitaka kwenda nikamshirikisha mtu mwingine, akaenda huyo. Kuna mahala nikapigiwa simu nenda hivi na mimi nikawapa watu wengine. Kwa hiyo ndio ushirika ambao tunatafuta ili tuendelee nao. Na naamini katika ushirika huu tunaendelea nao kwa nguvu na tumejipanga vizuri kuhakikisha kwamba kwa mfano 2026 kabla haijaisha tuhakikishe kwamba tunaweka misingi mizuri ambayo iko imara kuhakikisha kwamba ushirika wetu unakuwa wa kupendeza, wenye kuvutia, wenye ushirika. Naam.
Imezoeleka ile kwamba mwimbaji mkubwa akiachia wimbo unakuta mwimbaji mwingine mkubwa haendi kucomment wala nini. Kwa huu nimeona pia challenge ya waimbaji wakubwa wenzako pia wamefanya challenge huko mjini TikTok. Katika hili mtumishi, una neno gani la kusema kwamba wale underground ndio ambao wana support kujikomentisha kwa waimbaji wakubwa, waimbaji wakubwa hujikuta comment?
Niseme tu hapana, si hivyo. Kila mahala unapopata nafasi unafanya hicho kitu, lakini ni utaratibu kama tukiamua kuweka vizuri. Tukiweka programu ya kwamba sasa tukiamua labda kuachia nyimbo ya Bera, basi watu wengine ndani ya wiki hii tusiachie nyimbo, tumngojee Bera aachie hii nyimbo, unaona? Lakini kama ikitokea kama naachia nyimbo ya Sifaeli, basi tupeane nafasi. Kwa sababu ikiwa kama hatukuweka utaratibu wa pamoja kujumuika na hatukuweka utaratibu ni vigumu. Na naweza nikaachia mimi leo na mtu akaachia kesho. Unaona? Au leo leo naachia na watu wakaachia watu sita. Unaona? Ni kwa sababu hatujaweka mfumo mzuri, lakini ndio tunaenda huko kwenda kuweka mfumo mzuri ili tupeane gap ili tuweze kusapotiana. Nadhani kutoka leo nyimbo hii ya kwanza pengine itaenda huko kuendelea, utaona mabadiliko. Wachaji na utaona utashangaa, kwani mbona hiki kitu hakijawahi kutokea na kimeanzia kwa Sifaeli? Ndio tunaanzia mfano huu, naamini kabisa itakuwa jambo la mfano wa kuigwa. Hata viongozi serikali iseme kwembe kweli watu wa gospel wanashirika mzuri. Tulikuwa nao, lakini nataka kuimarisha vizuri ili kuaminisha kwamba tuko vizuri. Pengine wanasema tuko nao ushirika, wengine wana doubtation, anapoona mwingine pengine hajatokea mara fulani, mwingine hajatokea mara fulani, lakini kuna sababu, kwa sababu ya ile heka heka za hapa na pale katika kupambana kwetu.
Sawa. Wimbo huu Mwabuka unamtumia nani wewe? Wewe unamtumia nani?
Uliza tena swali, namtumia nani kumaanisha nini?
Mimi naweza nikasema nikamtumia adui yangu. Nikamtumia adui yangu. Wewe sasa unamtumia nani?
Hata mimi namtumia adui yangu ambaye hajulikani ni nani. Kwa mimi sijui adui yangu, maana maadui wapo. Kwa hiyo sijui mimi adui yangu ni nani. Kwa mimi namtumia adui yangu. Kama adui yangu ni wewe, basi kufikia ujumbe huu. Na kama ni wewe, basi kufikia ujumbe huu. Kama ni wewe, na kama ni wewe Bella mwenyewe, ujumbe upo kwa ajili yako. Lakini naamini wewe sio adui yangu. Wewe ni rafiki yangu miaka mingi sana. Unaniombea mazuri.
Kuna wengine wanaweza wakatumia huu wimbo kwa ajili ya kupeleka vijembe kwa maadui. Wanaruhusiwa?
Hapana, hatuko kwa ajili ya kuweka wimbo kwa ajili ya kupeleka vijembe. Tuko kwa ajili ya kuwasaidia watu wengine kupinga wale ambao wana nia mbaya. Na adui yetu sisi ni mmoja. Sidhani kama wengine wako maadui ambao wanaweza kumfuata shetani, wakaungana na shetani au tutahesabia tu kwa upande wao.
Okay.
Lakini lengo letu sisi ni kumtia moyo kwa wale makundi mengine, imani zile zingine, pengine wale ambao wako kwenye ulimwengu mwingine ambao wanasema ndio wanatumiwa, kwa sababu lengo la mwanadamu hayuko kwa lengo la kuja kukuumiza, lakini ni adui anaingia ndani yake ili kukuumiza wewe. Wewe hauna nia ya kuniumiza mimi, lakini akiingia adui ndani yako unaweza ukaniumiza. Kwa ndio tunamzungumzia huyo adui sasa, ambaye akikuingia wewe asipate nafasi.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Naam.
Umepokelewa audio vizuri sana pale mjini YouTube. Mapokezi ambayo mpaka sasa hivi nyimbo audio imepokelewa, uliyategemea?
Niliyategemea kutokana na ujumbe nilionao. Kwa sababu nilijua kabisa ujumbe huu ni wa imani, ni wa kukiri na kuamua, ni wa maombi. Kwa nilijua kabisa kila mmoja anahitaji kuwa na ushindi. Hakuna anayetaka kuwa na maisha ya chini, hakuna anayetaka kulemewa, hakuna anayetaka kuishi maskini, hakuna anayetaka kuishi single, hakuna anayetaka kutotembelea gari zuri, hakuna anayetaka kulia.
Sawa sawa. Sawa sawa. Sawa sawa. Sawa sawa. Sawa sawa.
Kila mmoja anataka kuenjoy, kufurahi. Kwa nyimbo huu, ujumbe huu ndio unawakilisha hiyo. Kwa naamini kabisa, kwa nitegemea kabisa watu wataupokea, kwa sababu maisha ya watu wengi yako na changamoto.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Na changamoto zinatokana na adui.
Sawa sawa.
Na
Amina, cha kumalizia tuwape watu watapata wimbo saa ngapi na kionjo angalau kifupi tu.
asante. Wimbo wetu Waraka wa Adui Yangu unaachiliwa ndani ya masaa mawili kuanzia sasa. Na wimbo utakuwa tayari uko YouTube. Na challenge mbalimbali zitaanza baada ya masaa mawili.
Sawa sawa. Challenge, kionjo.
Kionjo. Wala kadui yangu umeandikwa kwamba mwaka huu mimi sitoinuliwa. Wala kadui yangu umeandikwa tena kwamba mwaka huu mimi nitafukuzwa kazi. Wala kadui yangu umeandikwa kwamba mwaka huu mimi nita hivyo. Nimekuja Baba kuleta pingamizi, nimekuja Baba kuleta pili yangu. Hey Baba Mungu wangu, nimekuja kushitaki yule adui.
Kwa maadui anashtakiwa tu sasa hivi.
Hii ni nyakati ya kuwashtaki maadui. Tumechoka kuonewa, tumechoka kuishi maskini, tumechoka kuishi single, tumechoka kuishi matasa, tumechoka kutembea kwa miguu, tumechoka kukataliwa, tumechoka kuishi bila kazi, tumechoka kuishi bila biashara.
Sawa sawa. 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 Sawa sawa.
Na yote yamesababisha adui kufunga milango.
Sawa sawa.
Lakini sasa tunashtaki.
Ndio.
Leo hii kuanzia hapa ndio tunaanza mashtaka.
Sawa sawa.
Masaa mawili yanayokuja ni moto na pamba moto, ni mashtaka mwanzo mwisho.
Mwanzo mwisho. Sawa. Nashukuru sana.
Naam, asante sana. Amen.